Simba wanasema hawaleti timu, Yanga wanaleta timu. Nini kinaenda kutokea hapa?
Sio kuleta timu. Yaani usiseme kuleta. Simba hachezi mechi yoyote ile ya NBC mpaka hatima ya hili ipatikane, ndipo mnyama atarudi tena kunguruma ndani ya ligi ya NBC.
Simba
Mmekuja na kipengele sasa.
Kipengele wamekuja nacho wao, kwa sababu nisikilize
Simba waoga. Tatizo umesikia dadangu, Simba waoga.
kitu kimoja tu, taratibu taratibu.
Yaani shida ya Simba waoga, ukutana nao mitaani makelele mengi, wakija hapa waoga.
Kama kweli wao walikuwa hawahitaji vipengele, kama kweli wao walikuwa kama kweli, nisikilize, kama kweli walikuwa hawahitaji dabi hiyo na kipengele, kwa nini waizuie Simba Sports kwenda kufanya mazoezi ikiwa ni kawaida mgeni kucheza ndani ya uwanja husika siku moja kabla ya mchezo?
Wewe subiri leo uone kama hawajatoka mikojo ndani. Simba waoga.
Kama kweli walikuwa hawahitaji vipengele, kwa nini wazuie msafara wa Simba Sports, wazuie msafara wa Simba Sports Club kwenda kufanya mazoezi? Sawa. Kwa hiyo vipengele wamekuja navyo wao. Sisi tulikizi vigezo vinavyotakiwa, tumekuja ndani ya muda kucheza, kutumia uwanja ule kwa mazoezi, kwa sababu mimi ni kawaida, ndivyo ninavyo, tunajua tunasafiri, tunaenda Mwanza kwenye msimu huu safari ambayo ililetwa tuletea shida ni ya Mwanza, na penyewe amekuja kuletea mazao, tuko ndani ya uwanja. Ndipo
Wanasema kwenye gari mlikuja na wazee, ni kweli?
iko hivi, au wazee nikawaona, unaanza kutupangia tuingie na basi moja. Unajua idadi ya magari ya Simba? Unajua Simba ina wafanyakazi wangapi? Sawa. Kama kuna wachezaji wamekuja na magari yao wenyewe yanayojitegemea, unawazuiaje? Kwa hiyo vitu ambavyo vinafanyika ndani ya ligi hii tumechoka sisi kama Simba Sports Club, na ndio maana tumesema hatuchezi mechi ya aina yoyote ile ya ligi kuu ndani ya NBC mpaka hatima hii ipatikane.
Hadi ya Dodoma Jiji ya mchezi.
Ya Dodoma Jiji hatuchezi, yani sio ya Dodoma yoyote. Na kama wana imani, kama kweli wana hizi Simba Sports Club tumekosea, tuko tayari kupata adhabu ya aina yoyote ile, ila sisi mpaka tupate hatima ya hili. Kama tumekosea kweli, basi adhabu juu ya hili ifanyike, ila hatima hii ipatikane. Na kama niwaambie tu watu ambao bado wapo majumbani wanajiandaa kuja, wale ambao wanaamini mpaka waone waje Benjamin Mkapa. Lakini sisi kama Simba Sports Club tushapewa taarifa kwamba Simba haitahusika tena kwenye mchezo huu. Kwa hiyo Simba haiwezi kushiriki. Na mpaka sasa hivi ninapozungumza na wewe, kambi ya Simba Sports Club ishavunjwa
We kwa nini uko hapa sasa hivi na unajua kabisa kuna taarifa kwamba timu yako haitaletwa uwanjani? Kwa nini uko hapa?
moja kwa moja. Kwanza ni mitaa yangu, sawa, kwa hiyo niko karibu, alafu sio niko hapa kwa muda huu, toka jana mimi nipo hapa. Kwa hiyo toka jana mimi nipo hapa.
Toka jana. Kwa hiyo umelala hapa?
Sijala, yani mimi ndio, yani kiufupi ndio mitaa yangu. Siwezi kwenda kutembea kwa sababu kuna rafiki lazima nikutane na rafiki zangu. Lakini pia kuna watu ambao wanategemea ujumbe kutoka kwangu. Niko hapa niwahabarishe. Kuna wengine wapo mikoani wanasubiri taarifa kutoka kwangu. Kwa lazima vitu kama hivi nifike kupata taarifa ambazo zina ujazo niwapatie. Kwa hiyo niwaambie tu kitu kimoja. Sisi kama Simba Sports Club tunaheshimu uongozi wetu, tunaheshimu mamlaka, mpaka wao wanatoa taarifa kwa umma, wanajiridhisha na maamuzi wanayoyafanya yako sahihi, kwa sababu sisi ndo tumewaweka pale. Kwao tunawaweka pale kwa sababu tunawaamini. Kwa wanachokifanya sisi tunawaamini, wametupa taarifa kama mashabiki, jamani, kuna moja mbili tatu ime hivi, sisi kama Simba tumechoka. Kwa hiyo iko hivyo, sisi Simba hatutofanyaje? Hatutoshiriki mchezo wa tarehe 8.
Kuna mwana Simba mmoja anasema ametoka Kigoma, ametumia nauli zake, ameumizwa na hiki ambacho kimetokea kwa sababu amepoteza nauli zake. Nyie hamuoni kwamba Simba walitakiwa kufanya ubinadamu kwa ajili ya mashabiki zao ambao wametoka mbali?
Kuna muda ukitaka kutengeneza kitu kilicho bora lazima hasara zitokee, na hasara zenyewe ndo kama hizi. Sio huyo tu ametoka Kigoma, kuna watu wametoka Kagera, kuna watu wametoka nchi za nje, kuna Wafaransa wapo hapa, wametoka wapi? Wapo kwa wa mtu, unaona. Kwa hiyo kuna muda tukitaka kutengeneza misingi bora lazima hasara kama hizi zitokee. Kuna hasara ambazo timu inapata. Mbona sisi mashabiki hatusemi kwamba timu imepata hasara? Kuna muda timu inatozwa faini. Mbona sisi mashabiki hatusemi kwamba kuna moja mbili tatu? Kwa hiyo hizi ni hasara ambazo zimetokea kwa upande wa mashabiki. Kwa lazima kama mashabiki na timu yetu lazima tukubaliane nazo.
Kwa hiyo huu ndio ubaya ubwela mwenyewe.
Iko hivi, dabi ilikuwa haina kipengele. Dabi ilikuwa haina kipengele. Kipengele wamekianza wao kutuzuia sisi kuingia uwanjani. Na sisi tukatenga.
Wanasema mmekuja nacho nyie.
Na sisi tumezamilia ubaya ubwela mpaka hatima ya hili sisi kuzuilia kuingia uwanjani kufanya mazoezi ya siku moja kabla ya mchezo. Ikipatikana ndipo Simba tarudi kunguruma ndani ya ligi ya NBC. Ila tofauti na hivyo, Simba hatoshiriki mchezo wa aina yoyote ile wa ligi kuu.
Kwa mtabakia michuano ya shirikisho tu huko mkipiga.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Simba ni klabu kubwa. Si Simba ndio timu ambayo imesababisha mpaka uwanja huu unajengwa.
Uwanja huu umejengwa kwa sababu ya Simba Sports Club. Leo hii Simba ananyanyasika kwenye uwanja wake.
Umejengwa kwa ajili ya Tanzania bana wewe, umejengwa kwa ajili ya Tanzania, sio kwa ajili ya
Sawa? Simba mpaka jana naomba sehemu kugeuzia basi pale. Huku wamezuia, huku wamezuia, yani sehemu basi ya kugeuzia basi ili arudi.
Wewe ulikuwepo kwenye tukio.
Nimekwambia niko hapa toka jana dada yangu.
Hebu tusimulie tukio lilikuwaje kwanza.
Sawa? Simba amenyanyasika vibaya mno. Yaani hata kama ungekuwa uongozi wa Simba unaomba, unaenda sehemu naomba, jamani hebu pigieni simu fulani, pigieni simu fulani, tupate taarifa kwa nini tunafanyiwa hivi. Kweli masaa mangapi? Masaa karibia matatu kasoro. Wamefika hapa saa 1, wameondoka saa 3 kasoro. Sawa? Ni vitu vya ovyo. Kuna wachezaji mle walikuwemo. Huwezi jua ametoka wapi, labda ametoka Bunju. Bunju mpaka hapa ni kileta kikubwa kujumlisha na foleni. Wachezaji wamekaa kwenye basi zaidi ya masaa 3 kasoro. Ni unyanyasaji ambao unaendelea kwenye ligi yetu ambao tukisubiria unyanyasaji huu, Mashujaa aje autetee, hatakuja kutetea.
basi. Basi inabeba watu wangapi? Basi inabeba watu wangapi?
Tukisubiri Kagera aje atetee, hawezi kutetea.
Basi inabeba watu wangapi? Basi
Asipotetea Simba Sports Club, asipotokea kama Simba Sports Club kutetea masuala kama haya,
inabeba watu 64. Kwa hiyo mko wangapi? Mko 100 na ngapi wachezaji?
Mtani, taarifa imetoka saa hizi kutoka bodi ya ligi, mchezo umehairishwa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya watani yako Young Africans, dabi ya Kariakoo. Ni ubaya ubwela ambao mlikuwa kila siku mnautaja ndio huu ama mmewakimbia Young Africans siku ya leo?
Wamekimbia wasiongee.
hawezi kumkataza mtu kuzungumza vile anavyojisikia. Lakini sisi kama Simba Sports Club tunahitaji misingi ya ligi ya NBC isimame vile ambavyo inatakiwa. Unyanyasaji unaotokea ndani ya ligi yetu tumeuchoka kama Simba Sports Club. Tusipotokea kama sisi wakubwa wa nchi hii kutetea ligi yetu inaenda kudhalilika. Ligi hii sisi ndio tumeipandisha. Sasa hivi ipo nambari 4, lakini ikitokea vitu vya hovyo kama hivi, timu kubwa kama Simba Sports Club inazuiliwa kuingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ni vitu vya hovyo. Kwa kama Simba asipoingilia kati hili swala, tusitegemee Mashujaa wala Kagera wala Coast kwamba wanaweza katetea masuala haya. Kwa sisi kama Simba Sports Club tunahitaji hatima hili hapa lipatikane. Hatuchezi mechi ya aina yoyote ile ya ligi ya NBC mpaka hatima hili ipatikane.
Hatima imetoka, mechi imehairishwa.
Imeahirishwa ya leo, manake mechi nyingine zitafanyaje? Zitaendelea, manake hii ndio imeahirishwa.